Mimi naitwa Antu Mandoza, mwandaaji wa tamasha ambayo limefanyika kwa siku mbili, tarehe 27 Jumamosi pamoja na leo Jumapili, ambayo ndio siku ya mwisho tunahitimisha tamasha hili la urembo wa asili Tanzania. Linafanyika kwa mara ya pili sasa. Lianza mwaka jana mwaka 2018 na mwaka huu mwaka 2019 ni mara ya pili. Lengo kubwa la tamasha hili lina malengo makuu mawili, upande wa urembo na upande wa afya. Upande wa urembo ni kumhamasisha na kumrudishia ujasiri mwanamke ambao pengine umeingiliwa na mambo mbalimbali ya kimapokezi, culture zetu ambazo zina support labda au zinampa kipaumbele zaidi mwanamke mweupe kuliko mwanamke mweusi, au hata mazingira yetu tu tunaona kwamba mtu anajichubua ndo mtu ambaye anavutia, akipiga picha anapendeza, akikaa kwenye TV anapendeza. Vitu mbalimbali ambavyo vinakuwa vina criticize, vinamkatisha tamaa msichana ambaye anajaribu kuishi maisha ya yeye jinsi alivyokuwa. Lakini pia tukija upande wa pili ambao ni upande sensitive sana, upande wa kiafya. Tamasha hili linabeba dhima kubwa ya kuwakumbusha wanajamii wa Tanzania, wanawake wa kike, wanaume, wazazi hasa ambao wanakuza watoto, kwamba mbali na kwamba tu tunalipigia kelele swala zima la urembo wa asili kwa sababu za kiafya, za urembo, lakini pia tunawakumbusha kwamba kupitia matumizi ya vipodozi ambavyo ni hatarishi wanaweza kupelekea kupata kansa ya ngozi na aina mbalimbali za magonjwa ya ngozi ambazo vingine havitibiki au matibabu yake ni ya gharama ama ni ya muda mrefu. Kwa matumizi ambayo anaweza tu kama imkosi shilingi 50,000 lakini akaja kupata madhara makubwa. Lakini kikubwa kingine zaidi ni kuwakumbusha kwamba vile vile matumizi ya kemikali ambazo sio salama inaweza kumsababishia mtoto wa kike kupata matatizo ya uzazi, kwa sababu vipodozi hivi vinavyochubua ama creams zenye kemikali ama lotion zenye kemikali ambazo zinabadilisha rangi zinaweza kudisturb hormones ambazo zinasaidia kuchochea utungwaji wa mimba kwa mwanamke. Kwa hiyo ni hatari kubwa zaidi. Kwa nini sasa uweze kujitengenezea mazingira kuhatarisha vitu ambavyo ni vikubwa vinaweza kuletea maumivu ya muda mrefu, kusononesha kwa urembo wa siku chache au miaka michache? Lakini pia kwenye tamasha hili pia leo tuko na wapimaji kutoka Ocean Road ambao wanapima kansa ya titi bure. Tunajaribu pia kutumia mikusanyiko kama hii ya kijamii kutengeneza awareness kwa watoto wa kike, kuwakumbuka. Sababu tunaamini kwamba kwa kawaida tu mtu kutoka aende nyumbani, mimi naenda hospitali bwana, naenda kupima kansa ya titi ni ngumu. Mmenielewa eh? Kwa hiyo tamasha hili tukaona tufanye kitu ambacho pia kitahamasisha, na hao hao wataalamu pia wapo hapa wamefundisha jana na leo juu ya matatizo ya kansa kutokana na nini, kitu gani ufanye usije ukajisababishia kansa, ngozi yako inatunzwaje. Lakini pia jana kama mlivyoona tulikuwa na mgeni rasmi Mheshimiwa Naibu Waziri wa Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo Juliana Shonza, ambaye ametuunga mkono tangu tunaanza tamasha hili. Na tumekuwa na wajasiriamali kama mnavyoona wengi ambao wote wanatengeneza bidhaa za urembo za asili za ngozi na nywele kutoka Tanzania nzima. Kuna wajasiriamali wametoka Zanzibar, kuna wajasiriamali wametoka Kenya, kuna wajasiriamali wametoka mikoani na wengine wengi wa hapa Dar es Salaam. Kuna ambao ni wapya wa kushiriki mwaka jana na kuna ambao wameshiriki mwaka huu. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi ni kwamba tunaona kwamba kuna mafanikio na kuna mabadiliko. Ukiangalia jamii kila siku kuna awareness mpya inakuja. Sasa hivi kama mwenyewe unavyoona hata kwenye mitandao ya kijamii, mtu kuwa na nywele natural imekuwa kama style. So it's a good thing. Tunaamini ndani ya miaka mitatu, minne, mitano, madhara yanayotokana na vipodozi ambavyo ni hatarishi yatakuwa yamepungua kama sio kuisha. Lakini kingine zaidi ambacho ni kizuri sana ambacho sisi jana tumekifurahia ni ahadi ya Mheshimiwa Naibu Waziri Juliana Shonza kuahidi kwamba atalifanyia kazi ombi letu kubwa la kuweza kulifikisha maoni yetu ama malengo yetu ya kuwa na siku ya urembo wa asili kitaifa. Kwa hiyo tunaamini kwamba muda mfupi, miaka michache ijayo, au mwaka kesho, tutafuata taratibu ambazo tumeambiwa ili kuweza kulihalalisha hili jambo, na tunaamini kwamba ipo siku Tanzania nzima sasa itakuwa inakaa nasema jamani, leo tunamkumbusha mtoto wa kike na watoto wa kiume sasa hivi wanajichubua wengi tu, tunawafahamu wanamuziki, watu wa kawaida na wengine tu wanajipaka kwa kutokujua. Kwa tunataka tutengeneze awareness kama ambavyo tunaongelea siku ya ulimi duniani, siku ya macho, siku ya sikio. Tunataka tuwe na siku ya urembo wa asili. Tumkumbushe Mtanzania yote, bwana, hiki kipodozi si sawa. Acha kujichubua, punguza matatizo ya kansa, punguza matatizo ya uzazi, kemea vitu vyote ambavyo vina madhara kwa afya. Yeah.
Hongera sana kwa hili Mandoza, umefanya kazi kubwa sana.
Asante sana. Karibuni sana na asanteni sana pia kwa kututembelea.
Labda mwakani tena linafanyika kama hivi.
Yaani hili ni tamasha ni endelevu. Hata mimi leo na kesho nimefariki, kwa sababu sio kitu ambacho nafanya kwa maslahi yangu mimi, ni kitu ambacho kinafanyika kwa maslahi ya Watanzania, wasichana wa kike. Hata leo na kesho sipo, litaendelea kufanyika. Ndio maana tunalipigania kwamba iwe siku ya kitaifa, ili sije kawa ikaonekana labda ni credit kwangu, labda nipate tu sifa mimi, ambayo si lengo langu. Lengo langu nafanya nikitaka iwe hamasisho, iwe kitu ambacho kitawasaidia kizazi hichi na kijacho.
Kwa majina naitwa Hadija Maarufu, nipo kwenye maonyesho ya Tanzanian Natural Beauty. Tuko na bidhaa mbalimbali za asili. Tuko na taasisi inayoitwa Peace Life for People with Disability Foundation ambayo ipo kwa ajili ya kupromote welfare na empowerment kwa watu wenye ulemavu, kwamba watu wengi wanaamini watu wenye ulemavu ni watu ambao wakukaa nyumbani, wa kuombaomba, lakini tunataka kubadilisha mtazamo huo wa jamii kwamba na sisi tunaweza tukafanya vitu. Kwa hiyo hapa katika meza yetu tuna bidhaa mbalimbali ambazo ni kazi za mikono za watu wenye ulemavu. Binafsi ninatengeneza shanga, bidhaa mbalimbali za shanga kama mikoba, cheni, hereni na vitu mbalimbali. Najiita Accessories Chamber. Vile vile kuna mwenzangu anatengeneza bilimbi piko na bidhaa nyingine za viungo vya chai na kadhalika. Kuna sabuni, shampoo na vitu mbalimbali. Kwa hiyo hii yote ni katika kuhakikisha mtu mwenye ulemavu anajikwamua kiuchumi, hawi tegemezi. Katika tamasha hili tumefurahi sana. Mwandaaji wa tamasha hili Antu Mandoza alitushirikisha jambo lake, na kwa kuwa tumetamani kumuunga mkono na yeye ameona juhudi zetu kama watu wenye ulemavu, tukasema sio mbaya kuitikia wito wake, na sisi tukawepo tukaonyesha kile ambacho watu wenye ulemavu tunaweza kufanya katika kuchangia urembo wa asili. Hata ukijipamba bidhaa mbalimbali ambazo zinatengenezwa tunasema handmade, usipojichubua ngozi yako ukawa natural, yani kwenye muonekano wa Kiafrika, utakuwa unapendeza zaidi. Kwa hiyo tunawakaribisha watu wote wahudhurie, japokuwa tumebakisha masaa machache kumalizia onyesho hili, lakini limekuwa onyesho la baraka sana kwetu. Tunampongeza binti mwenzetu kwa kuwa na uthubutu wa kufanya jambo hili, asivunjike moyo, aendelee hata mwakani na miaka mingine. Tunaamini siku moja wadada wa Kitanzania watajiamini na rangi zao za asili na ngozi zao za asili na kuainisha urembo wao katika hali ya uasili huo huo bila kutumia vipodozi vyenye kemikali na mambo kama haya.
Mimi naitwa Lwendo. Karibu, hii ni Lwendo Design. Tunafanya designs tofauti tofauti kwa kutumia African print materials kutoka kitenge, kanga mpaka batiki. Kwa kutumia kitenge tunakutengenezea sandals za aina tofauti tofauti. Kwa mfano unaweza ukaona sandal kama hii. Tunatengeneza begi ambazo zinaweza kumatch up na sandal yako, na pia tunatengeneza mabegi ya aina tofauti tofauti. Pochi, begi za mgongoni za kuwekea kamera, laptop, begi za safari, begi za ofisini, yani you name it. Natengeneza pia high heels na vitu mbalimbali, but all African print made. Tunapatikana kwa kutumia Instagram account inaitwa Lwendo Design. Lwendo Design. Nashukuru sana kupata opportunity ya kuwa katika event hii kwa sababu imenisaidia kuconnect na kupata wateja wapya ambao sikuwa nao. Kwa hiyo nawashukuru waandaaji na nashukuru kwa kupata opportunity ya kuwa interviewed hapa.
Mfano mzuri hii hapa uliovaa wewe.
Hii bwana, kwa wale wenye biashara zao, ukiweka hapa hela yako mwizi hata atoke wapi afiki. Yeah.
Hongera sana ise.
Asante, nashukuru.